Wale ambao wanasema wanalinda kura wasilinde kura, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataiba kura. Kura zitapigwa, tayari wana mawakala kwenye kila kituo. Hao mawakala ni jukumu lao kuhakikisha kwamba kura zimepigwa na kura zitahesabiwa, kila mtu akiwa anaona. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi kwamba wanakwenda pembeni kulinda kura. Kura zitakuwa ndani ya chumba cha kupigia kura, hazilindwi. Tayari kuna mawakala ambao ni wa kila chama. Wale mawakala kazi yao ni kuhakikisha kwamba swala la kupiga kura na swala la kuhesabu kura linakwenda kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe wananchi, hayo ni maneno tu, wanalindaje? Hakuna mtu ataiba kura. Zinaibiwaje? Kura zitakuwa kwenye boksi ambalo wale wote wataliona na limefungwa. Zinaibiwa vipi? Niombe wananchi, hayo maneno, hayo ni maneno tu. Waende warudi nyumbani wakafanye kazi ambazo wamepanga kufanya. Mawakala wapo kuwakilisha vyama vyao. Tume yetu ya uchaguzi ndio yenye dhamana ya kutangaza matokeo. Kwa hiyo niwaombe pia waandishi wa habari, msitangaze matokeo. Tunaelewana? Msitangaze matokeo kwa mhemko wowote. Nyinyi acheni matokeo yatoke, halafu sasa mtatangaza matokeo na mtatusaidia wananchi wajue nini kimetokea baada ya matokeo, baada ya tume ambayo ina dhamana ya kutoa matokeo kutangaza matokeo. Kutakuwa na beji maalum kwa ajili ya vyombo vyote vinavyotoa habari ndani ya mkoa. Tume imeshaandaa, kwa hiyo mtapewa hizo beji ambazo zitawatambulisha kama wanahabari. Lakini wanahabari kama walivyo wananchi wengine ndani ya mkoa huu, nataka niwahakikishie kwamba ulinzi uko vizuri. Kama mkoa tuko vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba hajeruhiwi mtu yoyote, na hatutaki kusikia mwananchi yoyote akipata athari yoyote kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo tuko vizuri na ninaamini mtaona namna gani ambavyo sisi tuko vizuri. Tuko vizuri. Mimi niwahakikishie kwamba mtakuwa salama, tena salama sana. Ninachowasihi, msitangaze matokeo, lakini kuweni neutral. Kazi yenu ni kuhabarisha wananchi. Mkitoa taarifa yoyote ambayo sio sahihi, tayari mtaleta mhemko ambao hauna lazima. Aiachieni mamlaka iliyopewa nafasi ya kutangaza, itatangaza matokeo. Ninaomba sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga, wale wote ambao wana sifa ya kupiga kura wajitokeze, waende wakapige kura ili wawachague viongozi ambao wanaona kwamba wataweza kuendesha nchi yetu, kuongoza nchi yetu. Lakini niwaombe wote ambao watakwenda kupiga kura, muda wa kupiga kura utaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Niwasihi sana wananchi wote wawahi kwenye vituo vya kupigia kura ili kuepuka msongamano ambao sio wa lazima. Kwa hiyo sisi tukifungua vituo vikifunguliwa, ninaomba wananchi wawepo ili zoezi la kupiga kura liweze kuanza. Vituoni kutakuwa tayari kuna wasimamizi wa uchaguzi, kwa hiyo wawahi watumie fursa hiyo waweze kupiga kura. Lakini niwaombe, baada ya kupiga kura wananchi wote warudi majumbani wakaendelee na shughuli zao kama kawaida. Naomba kuwahakikishia wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kuwa usalama utakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote ambaye atajaribu kwa namna yoyote kuzuia wananchi wasiende kupiga kura. Niwahakikishie wananchi, wewe ukiona mtu anazunguka barabarani anajaribu kukuzuia, wala usirudi nyuma, kwa sababu usalama utakuwepo wa kutosha. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wote wanaotaka kwenda kupiga kura watapiga kura, Na shughuli nyingine za kijamii zote zitaendelea kama zilivyo bila kuathiriwa na kitu chochote. Niwasihi wale wote ambao wanadhani wamejiandaa kufanya fujo yoyote siku hiyo, ninawasihi sana waache, kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wetu siku hiyo watakuwa salama. Niwaombe sana, niwaombe sana na niwafahamishe kwamba yako maisha baada ya uchaguzi.